Harmonize ameamua kujibu kile ambacho kilizungumzwa miezi kadhaa nyuma kwamba anadaiwa na benki ya CRDB zaidi ya shilingi milioni 100, hela ambazo alizikopa na amekuwa akilipa, lakini akashindwa kumalizia shilingi milioni 100. Sasa amesema kwamba hizi habari ni za uzushi. Baada ya miezi kadhaa kupita, leo ameamua kuja kulijibu hili na amejibu kwa kushare video hii hapa akiwa na CEO wa benki ya CRDB Bwana Abdulmajid Nsekela. Na baada ya kushare video hii, kama wanazungumza hivyo, wanapiga stories hapa na pale, ameandika kwamba funga mwaka na hii kijana mwenzangu, kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote ilikuwa inamdai Rajab Abdul Kahali Ibrahim, licha ya kwamba nishawahi kukopa kipindi na jinasua sehemu moja kwenda nyingine yenye uhuru zaidi. Nguvu na sapoti yenu ilinipa urahisi wa kuwa na utulivu, kupambana, kufanya comeback yenye kasi na kulipia kiasi chote mara moja. So nafikiri mpaka hapa anasema kwamba hakulipa kidogo kidogo, alilipa mara moja tu, sio kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa. Mnamo mwezi Julai mwaka huu kuliibuka sintofahamu na maneno yamekuwa mengi na hata kunivunjia uaminifu na thamani yangu katika jamii, maneno ambayo hayakuwa na ukweli kabisa, maana sikuwa nadaiwa popote wakati huo. Ningeweza kuchagua vingine, lakini nilichagua 4R ambayo ni falsafa ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan: maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya taifa, na nikaruhusu amani itawale. Mwisho nishukuru taasisi hiyo kubwa kwa kuwa sehemu ya safari yangu ya muziki. Mwisho kabisa, my brother Abdulmajid Nsekela, siku zote najifunza hekima na busara zako. Utajiri ni pesa, ila utajiri zaidi ni watu. Happy New Year. So hapa nafikiri ukiangalia location, walikuwa kwenye lile jengo labda jipya ambapo ndo makao makuu ya benki ya CRDB. Najaribu tu kuangalia kwa sababu ni la ghorofa na background kule inaonekana ni maeneo kama yale. Na Harmonize hapa anaweka wazi kuwa kumbe alikuwa hadaiwi na watu tu waliamua kumzushia hiyo, kutengeneza story. Kwa hiyo tangu Mei 17, 2024 alikuwa ameshamaliza deni lake lote na alikuwa hadaiwi. Lakini hizi story za kwamba anadaiwa na benki ya CRDB zaidi ya shilingi milioni 100 na kuwa ametumiwa wanasheria waende kwenda kumfungulia mashtaka, kufuata taratibu nyingine za kisheria ili kuweza kumlazimisha kulipa, hazikuwa na ukweli wowote. So hapa amekutana na CEO mwenyewe wa CRDB na wakawa na mazungumzo, and then ameandika haya maneno kuashiria kwamba hakuna chochote kile. Anasema angeamua pengine kuchukua hatua kwa watu ambao walizusha uongo huu, ila aliamua kuchagua amani. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbusha pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.